Makofi mazuri. Appreciate Jesus with a clap offering of praise. Pigia Bwana Yesu shangwe na nderemo. Praise God. Si unaweza shangilia Bwana Yesu vizuri. Shangilia Bwana Yesu kwa shangwe. Hallelujah. Praise God. Yeah, nisaidia ku celebrate your neighbor, mwambie thank you for coming. Msalimie with a smile, mwambie thank you for coming. Yes, also you mwambie saa karibu kwa kiti chako cha baraka. Karibu kwa kiti chako cha baraka. Also, I want you to help me appreciate our reverends in absentia, Reverend Miriam, Reverend Moses. Appreciate God because of them. I am humbled for the opportunity. Bwana awabariki na nanyenyekea sana kwa hii nafasi. Kwa wiki hii, kwa majina naitwa Gacheru Morris na nashukuru Mungu kwa kuniokoa, ameweza kunilinda, ameniongoza na nasikia nimenyenyekea kuwa mbele zenu adhuhuri ya leo kuweza kushare nasi neno la siku ya leo. Also, let us welcome those watching us from wherever they are with a clap offering. Welcome them wherever they are. Amen, amen. Na nashukuru Mungu kwa kuweza kuwa pamoja nasi katika hii wiki. Tumekuwa tukiangalia a topic ambayo imekuwa jinsi ya kuweza kuzalisha himizo ama mambo ambayo Mungu anaweka ndani yetu, kile kitu Mungu amekusudia lifanyike, either uweze kukizalisha ama kukibeba kwa wakati ambao unafaa, kwa wakati wake wa kutimia. We are calling it the burdens of God. Birthing burdens. Birthing burdens has been our topic or our theme for this week. And we have shared a lot. Sitaweza kurudi kwote, but nakumbuka tukianza the first day tukasema this burden of God, it is that strong inclination, ni ile kuweza kuwa na msukumo ulio na nguvu sana, kuwa na msukumo ambao it is beyond our decision, ambao sio sisi tumejiamulia. Yes, tuko na vile ambavyo tumepanga maisha yetu. Yes, kuna kile ambacho unatamani kutimiza na kuweza kupata, but there is another strong divine inclination that is deposited in you on a certain line. Tukaweza kuangalia there are several factors. Unaweza kuwa maybe ni mambo yako personally, Mungu anataka uweze to take your life more serious in a certain direction. Maybe inaweza kuwa against kile ulikuwa unatamania mwanzoni. Labda maybe ulikuwa umepangia mambo ya career, Mungu akakudirect to another dimension of the same career but now a different aspect. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the name of the living God. Tukasema pia inaweza kuwa kuhusu jamii, kuhusu familia zetu, inaweza kuwa pia kuhusu society, area yenye uko. Mungu anaweza kukupea a burden uweze kuombea hiyo society, waache kuwa na usinzi, usherati, teenage pregnancy, wizi wa mabavu, yani biashara za hapo hazinawiri. Mungu anaweza kukupea hiyo burden uweze kutravel na umake sure ya kwamba makusudi ya Mungu kwa hiyo society imeweza kutimia. Bwana Yesu asifiwe. Pia tukaona Mungu anaweza kupea burden katika laini ya the governance, mambo ya uongozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukasema in that area there are two ways. Is either akupee mzigo wa kuombea wale wenye wako kwenye uongozi, uweze kuwa mtu wa kuwaombea, it may be specific ama as a general, ama akupatie nafasi uende kufanya kazi mahali pale utimize kusudi lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ni wewe upelekane na huyu Mungu ndio ujue, am I supposed to intervene in the place of prayer, ama nafaa kuwa na opportunity ya kuingia mahali pale niweze kuleta mabadiliko mahali pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukasema pia katika laini ya career na businesses, Mungu anaweza kupea hiyo burden uweze kuwa na uzito katika laini ya kibiashara. Either unaenda place unaona huku biashara hazinawiri, lakini Mungu akupatie idea, the burden ya kufungulisha biashara on top of yako pia za wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana sometimes we focus on our own. Mi nataka biashara yangu, nataka kazi yangu, but God can give you a burden to pray for all those businesses in that place. Maana ako na agenda mahali pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Na anaweza kupea idea kama yenye tulipewa hapa an example. A lady was given an idea to go to a certain town, pray for that town, and then establish a certain business ya utensils. And in one day she sold millions of shillings because aliconceive ile burden na akaweza kutilia mkazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo inaweza kuwa either on our personal things, on family matters, on society, on the ministry and religion aspect, or the governance.
Bwana Yesu asifiwe sana. So tukasema ndio Mungu aweze kukuaminia, there are some things that you need. One, you need a relationship with him. Lazima uwe na uhusiano. Mungu haezi pea kazi kwa a stranger. Haezi weka mzigo wake na kile anataka kiweze kutimiza kwa mtu ambaye hana uhusiano wa karibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima akaweze kuhusiana na sisi. Na ndiposa Biblia ikatuambia kwenye John chapter 15 verse 5, for you to bear much fruit. Ndiposa ukuwe na ile matunda ambayo unataka kuwa nayo, lazima uweze kuwa ndani yake naye awe ndani yako. Remain in me and I in you. And then you shall bear much fruit of what he is going to inspire inside you. Tukasema lazima tuwe na uhusiano wa karibu ambao tunaishi, yes, tunaitanishwa na Mungu, maana tunasema ya kwamba ambao walimpokea aliwapea nguvu za kumuita Baba, that he is our father. And we saw, huwezi toka tu hapa nje uite mtu yoyote baba. Hauwezi enda tu kwa barabara ukiita kila mzee baba, lazima kuwe kuna uhusiano. Kwa hivyo Mungu akifika mahali aseme ya kwamba nitafanya jambo hili aje kama sijamjulisha rafiki yangu Abraham. Bwana Yesu asifiwe sana. Kulikuwa na uhusiano na urafiki. Pia Yesu akasema ya kwamba saa hii nyinyi sio watumwa, nimewafanya marafiki zangu. Kwa hivyo kuna uhusiano ambao Mungu alikuwa ana establish na pia Yesu akakuja akaendeleza. Na ndiposa Yesu akatuambia hakuna jambo lolote naweza kulifanya kama Baba hajaniambia. There was a relationship. Maana the burden yenye Yesu alikuja kutimiza, it was from the Father. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo lazima uwe na uhusiano. We said that let us personalize the relationship with God. Na pili tukasema tuweze kujigundua, have self discovery. Eza kujua wewe ni nani. Tukaona mfano wa Musa. Musa alipokuwa Misri, alilelewa huko, alifunzwa mambo ya huko yote. But Hebrews 11:24 inasema alipofika wa kimo. Na tukasema that was not about the age ama the turn of years. It was about when he discovered himself. Maana mtu ambaye amesoma vitu zote za Misri si ashajielewa physically. So this was another discovery. Bwana Yesu asifiwe sana. Akagundua ya kwamba mahali nafanya hizi vitu na enjoy, they are the treasures of sin. Hebrews 11:24. Hebrews 11:24 that hakuwa anafurahia, atasema heri niende nikadhalilishwe, heri niende nikadunishwe, maana aliona kile ambacho wengine hawakuwa wanakiona. He saw whom he was invisible. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni verse 27. Verse 27 inasema that he saw whom he was invisible. Inasema by faith he left Egypt. Kwa hivyo hii yote inakuja juu ya imani. Hii kujigundua kwote ambao alijigundua is because of the faith that he had. Na hiyo faith ndio ilideposit kitu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. He left Egypt not fearing the king's anger. He persevered. Underline hapo persevered. Maana hiyo kitu tutakuja kuiangalia leo. He persevered because he saw him who was invisible. Aliona yule ambaye hakuwa anaonekana. The burden was inside. Tukasema pia we need to have an exposure. Mungu unaweza kuwa mahali kitu uone kitu ikifanyika, it triggers what is going on. Bwana Yesu asifiwe sana. Gideon ako katika group yake, then the Midianites wanakuja after 7 years. Gideon anajiuliza, huyu Mungu wa baba zetu, matendo yenye tulikuwa tunaona iko wapi? Na ndiposa malaika akamtokea akamwambia, you the mighty man of valor. Kumaanisha kile ulikuwa unaona wakati ule kilikuwa kinachimba kitu ndani. It was instilling something in you for such a point as this. Bwana Yesu asifiwe sana. So that kile uliona kinaweza fanyika pia kupitia kwako Gideon. Hata kama unasema wewe you are the smallest tribe of Manasseh, God can use you. Na tukasema your age is not a burden, your age should be an advantage. Bwana Yesu asifiwe sana. Whether ni Abraham akiwa 90 ama ni Josiah akiwa 16 na 14 ama David akiwa 17, you should not consider your age as an equation of excuse. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the name of the living God. So we need to be exposed. Be exposed. Maana Musa alipoona venye Wanaisraeli wanateseka wakiwa Misri, hiyo kitu ikaona hapana, kuna kitu na enjoy na sifai kuwa na enjoy, the treasures of sin. Iko hapo verse number 26 hapo. Pia tukaona David alikuwa amepeleka tu chakula kwa ndugu zake, Lakini akakuta naye Goliath ndiye amekuja. Anaanza kuwapiga, anawashinda. Something was triggered. Anauliza, huyu ni Mfilisti mgani ambaye ana defy the Lord of Israel? Bwana Yesu asifiwe sana. That thing was triggered. The burden was conceived because he was exposed to a situation that needed that thing inside you to be triggered. Bwana Yesu asifiwe sana. Then tukasoma it is also through the word of God. Unaweza soma neno la Mungu liweke kitu ndani yako. Unaweza kuwa maybe ulikuwa na swali fulani, ukisoma neno likupee kitu, either a way out or a way that will lead you out. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise Jesus. Tukasema tunafaa kubeba hii burden. We need to carry it. Ibebe, number one, uibebe kwa heshima. Mungu anauliza, where is my honor? Mara mingi sana. Akauliza Eli, watoto wako venye wanafanya hii mambo yote kwa kanisa yangu, wapi heshima yangu? Kwa hivyo wakati Mungu amekuweka burden, you need to honor him with that burden. Ikuwe ni burden ya kibiashara, Mungu akikupea kampuni, wacha aheshimike na hiyo kampuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Akikupea huduma, wacha aheshimike na hiyo huduma. Don't manipulate. Don't use the ministry and the gift to enrich yourself at the expense of people's problem. Bwana Yesu asifiwe sana. Uweze kumheshimisha. Ya pili, kile ambacho tunakula. What you eat matters most with the health. Tukaona kwenye Proverbs 4:20-22. Wakati unabeba makusudi ya Mungu, you need to be very careful kile unakula cha kiroho, chakula cha kiroho. Tukaona kwenye 1 Peter chapter 2 verse 2 inasema, like newborn babies crave for pure spiritual milk. Kumaanisha mpaka kile umebeba kizaliwe, lazima uchunge kile unakula, maneno ambayo unaongea, tabia ambazo uko nazo, mienendo yako. Be very careful, ensure that they are pure. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mambo yote, it's you to do your own audit. Ujue hapa ukatae yale ambayo siyo ya kiungu. Pia tukaona you need mentorship. Maana yes, the Holy Spirit will teach us into all truth. He is the Spirit of truth. Lakini ameweza kuweka watu mahali pale waweze kutusaidia katika kubeba. In the natural tukasema kuna midwives, wakunga, wanasaidia the lady to give birth. So you also need mentors. Lazima uweze kujua ya kwamba you need to have someone to help you. Someone who is high in wisdom, who is highly experienced, atakusaidia katika hiyo safari. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukaona Yesu alisaidia the disciples. Hata katika kwenye Acts chapter 1 verse 3 alikuwa anawafunza hata baada ya kwenda na kurudi, alikaa na wao 40 more days akielezea mambo ya ufalme wa Mungu. Na walipotaka kutoka akawaambia, msitoke hapa mpaka niwape, verse 8, you shall receive power. Sasa mkipokea, now you shall go to Judea, Jerusalem, Samaria and the rest of the world. Bwana Yesu asifiwe sana. You need a mentor ambaye atakwambia hapa tulia kidogo, hapa ni sawa, hapa badilisha. Na tukasema don't be offended when you are corrected by your mentor. Si ati anakutakia vibaya, si ati hakutakii unawiri, but he has something that you don't have. He knows something that you don't know. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia tukasema the word of God. Wakati kula chakula cha neno la Mungu, maana the word of God is sharper than double-edged sword. It pierces the marrows. Kwa hivyo your internal ama your spiritual growth itakuwa determined na neno la Mungu. Maana kile umebeba kitakuwa kinawezeshwa. Because the word of God is for teaching, rebuking, instructing, guiding into, to make, that is 2 Timothy 3:16, unto a good work, equipping us for good works. Ndiposa kile ambacho utazalisha kiwe na mazao mazuri, kiwe na matunda mazuri, kiwe na matokeo mazuri. Kubali kuwa na neno lingi ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise God. Uliza neighbor, umesikia hayo? I know nimekimbia, but you can go do a reference from the previous. They are in our social media platforms. You can go and do a detailed recap. Because today I want us to see now the bringing forth, the birthing. Maana Yesu uliconceive ile kitu. Maana ndio umebeba hiyo kitu ambayo Mungu pekee tulisema ndiye anaweka, ndiye anaongoza, ndiye anakusaidia, ndiye ana approve na ndiye anakupea mazao, ndiye analeta results. How now do you bring forth? Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus. Na tutaanza na kitabu cha Isaiah 66 verse number 6 to 9. Isaiah chapter 66 verse 6 to 9. Isaiah 66 verse number 6 to 9. Mungu anasema namna gani? Do I bring the moment of birth and not give delivery? Yaani naweza kuleta wakati wa kuzalisha na nikose kuleta kile ambacho kinafaa? Says the Lord. Sijamaliza. Do I close up the womb when I bring to delivery? Nitafunga aje hiyo tumbo wakati wa kuzalisha umefika? Bwana Yesu asifiwe. Aha. Tulikuwa tunaanza verse 6 to 9. Umeniwekea verse 9. Tuanze verse 6. Hear that uproar from the city. Hear that noise from the temple. It is the sound of the Lord repaying his enemies all they deserve. Before she goes into labor, she gives back. Before the pains comes upon her, she delivers a son. Who has ever heard of such a thing? Who has ever seen such a thing? Kuna kusikia na kuna kuona. Nani ashaisikia? Nani ashaiona? Can a country be born in a day, or a nation be brought forth in a moment? Yet, no sooner is Zion in labor than she gives back to her children. 9. Do I bring to the moment of birth and not give delivery? Says the Lord. Do I close up the womb when I bring to delivery? Says your God. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa Mungu anasema ya kwamba, je, ushawahi sikia ama ushawahi kuona wakati umefika wa kuweza a lady, let me use a lady, not a woman, to give birth and then the womb is closed? That one becomes an emergency. Bwana Yesu asifiwe sana. When wakati hata wanaanza kuhesabu, ikipita 36 kutoka hapo kunaanza kuwa na tashwishi, kunaanza kuwa na tashwishi. The same thing with spiritual matters. Mungu anasema ushawahi sikia ama ushawahi ona ya kwamba ati the nation is birthed in a day. That means there is a process for this birth to come into place. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio tumekuwa tukisema kuna hiyo safari umekuwa ukitembea. Lakini Mungu anauliza, do I bring the season of birth and then close that womb? Kumaanisha wakati uko na kitu ambacho umebeba, wakati wako wa kuzalisha umefika, hiyo biashara inafaa kuanza, hiyo ndoa inafaa kuanza, hiyo nchi inafaa kukombolewa, hiyo society inafaa kukombolewa. When it doesn't happen, it is not God. Bwana Yesu asifiwe sana. When something is supposed to be born and the Spirit says yes, but you say no. Tulisema the manifestation of God's desires is on the account of our willingness. Lazima mwanadamu akubaliane, maana tulisoma tukaona the highest heaven belongs to God, but the earth he has given to man. Hangeweza wakati wa wana wa Israeli kutoka Misri ulikuwa umefika, lakini lazima angeka burden kwa Musa akiwa akilisha mbuzi za baba yake, baba mkwe ama father in law, aende diposa aende akomboe wana wa Israeli. And that's why lazima Jeremiah ange travel. That's why they delayed 30 more years, because no one had captured the burden. Maana Mungu anasema siwezi fikisha wakati wa kuzalisha hichi kitu na nikose kuzalisha. Lakini lazima kuwe na mwanadamu, mimi na wewe, aweze kupush this thing, aweze kusukuma hichi kitu kizalike. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiposa hiyo robbery iishe, ndiposa hii nchi yetu iwe na amani, ndiposa uongozi ukuwe salama, ndiposa Mungu aheshimiwe katika kanisa. Lazima mimi na wewe tuelewe nafasi yetu, tuzalishe makusudi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise God. And there are very many things that happen in the account of our negligence. It is very sad. Maana anasema sisi, because I'm also there. Si ati niko kando. It is Lord speaking to us, not me speaking to you. It is Lord speaking to us. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise God. Ukiangalia chapter 64 verse number 7. Chapter 64 verse number 7. Anasema, nani huyo ambaye anang'ang'ana? He strives to hold God. Yani, you need to strive to get hold of God. No one calls on your name or strives to lay hold of you.
For you have hidden your face from us and made us waste away because of our sins. Yani dhambi zetu zimetufanya tujifiche mpaka Mungu ana expect tumuite na tuweze kumshika. Venye tunaambiwangwa hold God. Lakini dhambi moja, it is prayerlessness. Kumbuka Samueli aliwaambia, mimi sitafanya dhambi ya kutowaombe. So prayerlessness is sin. Bwana Yesu asifiwe sana. So it is that sin of prayerlessness that makes us not to call on the name, to get hold of God and to bring forth what we are supposed to bring forth at a certain period and a certain time. Bwana Yesu asifiwe sana. Mfano mzuri ni wa Esther. Mordekai alimwambia, you have been placed in that palace for such a time as this. Kumaanisha kuokolewa kwa Wayahudi ilikuwa determinant. Si ati Mungu hakuwa na nguvu, it was determinant on the obedience and the action of Esther. Bwana Yesu asifiwe sana. Mordekai akamwambia, usipochukua hatua, Mungu atatafuta njia ingine, ataweka mtu mwingine mahali pale, but you and your house will also perish. May God forbid that in Jesus name. Bwana Yesu asifiwe sana. Labda hiyo familia yenu ingekuwa imekombolewa kitambo kama ungekuwa umegundua. Labda hiyo society yenu insecurity ingekuwa ishaisha, sasa ingekuwa palace, kila mtu angekuwa anatembea masaa anataka, but you have not stood in your place. Praise the name of the living God. Labda the leadership of your area, that society, it needed you to stand. Wengine tushaiwekwa hiyo mzigo na Mungu, lakini ukadelay. Wengine unaamshwa usiku, usingizi na kuweza. Wengine unapewa instruction, unasema ah, hiyo ni ya mtu fulani, mimi sina hicho kiwango. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akifikisha wakati wa kuzalisha jambo, si yeye huzuia, ni sisi. Yeye anasema hawezi fikisha wakati wa kuzalisha afunge tumbo. No. Any delay is not of God. Bwana Yesu asifiwe sana. Especially kama wakati wa Mungu umefika. Isaiah 60 verse 22b anasemanga, the smaller will be greater and at the appointed time I will make things happen swiftly. Underline, happen swiftly. Kwa hivyo wakati wake ukifika, it needs you to understand, to have that alignment and to know what you are supposed to do. Mungu wetu atusaidie sana. Praise the name of the living God. Praise Jesus. Yes, najua sio rahisi, because at the same time the enemy is never at rest, especially when he depicts a seed of greatness is in you. Wakati shetani na yeye ama the enemy, let me use the enemy, anagundua kuna kitu ambacho Mungu amekuweka, makusudi ya shetani is to thwart the plans of God. Remember Jeremiah 29:11, that the plans of God are good and not of evil, to bring a hope and a future. Kwa hivyo hiyo situation unaona kama ni hopeless, God's plan about it is hopeful. Bwana Yesu asifiwe sana. But sasa ukiangalia kwenye kitabu cha, is it the book of what? 1 Corinthians 14. Let me see if I wrote it correctly. 1 Corinthians 14:33. What does it say? Aha. For God is not a God of disorder, but of peace, as in all the congregation of the saints. Kumaanisha, when there is a hopeless situation, and then all you can see is confusion with your life. All you can see, you are not at peace. You are not at rest. Because there is opposition, there is attacks, there is things that are coming as barriers and barricades, zinakuja zinazuia. That one is not of God. He is not God of disorder, but he is God of peace. And that's why unaambiangwa, one sign ya kujua hii kitu ni ya Mungu inakupeanga amani. After umeombea hiyo uzito ulikuwa nayo, unasikianga umepata amani. Because ile uzito ilikuwa nayo, ile confusion ilikuwa, unasikianga hiyo confusion inaondoka because he's a God of order, kukuonyesha now we are going. Either tumefika wakati wa kuzalisha ama bado tuko kwenye safari, but in the meantime you receive peace. Bwana Yesu asifiwe sana. For example, he instructs kama venye David, yes, Mungu amemuita, wakati wake umefika, but even alipokuwa akifukuzwa na Saul, Bwana Yesu asifiwe sana, ile alikuwa nayo ni amani ya Mungu, the peace of God. There is having peace with God ambayo inakuja ukiwa na uhusiano mzuri, but there is peace of God when we go through turmoils in our journey. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the name of the living God. Unaweza kuta there is something you are dealing with with your family. Hiyo kitu iko na uzito, lakini after prayer unasikia ni kama umetulia, umekuwa na amani. That is a sign from God that you are on the progress. Either umefika wakati ama you are still on the journey. Praise the name of the living God. Hallelujah. The same case happens with Moses. Wakati wake wa kuzaliwa ukafika. But the enemy noted that deliverer amezalika. But ona, wakati Mungu aliorchestrate mama ya Moses aende amfiche katika mto, that child was so peaceful. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama amefichwa, he was so peaceful. Hata wakati alikuja akachukuliwa na mtoto wa mfalme, the wife, akaenda akamlea, alilelewa nyumba ya mfalme akiwa with a lot of peace, until wakati alikuja kujigundua, aka notice I'm not in the right place. So we need in our progress, ensure that at all times, to ensure that you are still on the journey, pray for something and until you receive peace with that thing. Mpaka usikie unapokea amani na hiyo kitu, continue pushing. Bwana Yesu asifiwe sana. Continue pushing until usikie hii kitu sasa niko na amani nayo. Either ikuwa imeleta matokeo ama ukuwa umevukishwa upande ule mwingine. Because those are the two options. Kama si kitu ya kuondoka, Mungu anakuvukisha upande ule mwingine. Wewe unaendelea, unaacha hiyo. Na kama yeye wakati wake umefika, anaiondoa. Praise the name of the living God. Hallelujah. Because in Philippians 1:6 inasema that Mungu aliyeanzisha kazi njema, aliyeweka hicho kitu ndani, he is the one who is going to carry it on to completion. Kwa hivyo makusudi ya Mungu ni kufika pale tamati. Anasema being confident of this, that he who began a good work in you will carry it on to completion. Lazima aifikishe mwisho. Lazima alete hiyo kuzalisha kwa hiyo uzito, hiyo himizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the name of the living God. Hallelujah. But he's a God of protocols and principles. Ukiangalia Colossians 1 verse 16, kila kitu hii duniani inakuanga ni yake. Alikuwa hata before iumbwe. So the best you can do is to align ourselves na yeye tuweze kupokea the timing, the mode and the capacity. Bwana Yesu asifiwe sana. Colossians 1:16, for by him all things were created. Kwa hivyo hata ile burden anakupea, yeye ndiye mwanzilishi. That's why nilisema yeye ndiye anakupea what to do. Yeye ndiye anakupea hiyo line. Number two, anakupea the capacity for that current season, that current period. Tukasema it is precept upon precept, a little here, a little there. Unapoendelea anaenda akikuongoza. And then the mode, njia gani atatumia. Nikasema kuna wale wataambiwa waende prayer walk, kuna wale wataambiwa waingie fasting, kuna wale wataambiwa waamke usiku for a certain period, kuna wale wataambiwa walete dhabihu kwa Mungu, kuna wale wataambiwa waende waongeleshe watu fulani. It is God who will dictate the mode. Praise the name of the living God. But all things were created, things in heaven, things on earth, visible and invisible, whether thrones, or powers, or rulers, or authorities, all things were created by him and for him. Underline hapo, by him and for him. Bwana Yesu asifiwe sana. So hapa in this whole equation, you are only but a vessel. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe tu ni chombo ambacho unafaa kukubali. Ndio tulisema Job 22:22, accept the instruction. He is the author and the finisher. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe tu kubali. Kubali tu akuongoze. Kubali tu hicho ambacho anakupatia. Kubali tu kuchukua hiyo jukumu, akaweze kukuelekeza katika vile ambavyo anataka. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yote ni yeye. That it is by him and for him. Hata akikupea hiyo burden, The core point ni imtumikie. Because all things, in Psalms I think 95, something there, or 19 there, that all things serve God. So akikupea hiyo burden, it is the first point iweze kumtukuza. Sasa other benefits zitakuja zikiwa chini, but the first one, it is for him to be glorified. Bwana Yesu asifiwe sana. So God's protocols, they are kept in his principles which are stated in his word. Sa ni njia gani? I'll only use the few minutes, njia ambazo tunaweza kuzalisha hii kitu. And the principal way, it is prayer. The principal way, it is prayer. Hiyo hata nikiguzia tu hiyo will be good to go. That the principal way of birthing God's burden, it is in prayer. In this case, tuziite travailing prayers. Travailing prayers. James 5 verse number 16. James 5 verse number 16. Therefore, confess your sins to each other and pray for each other so that you may be healed. Part B. The prayer of a righteous man is powerful and effective. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna version ambayo inasema that the effective fervent prayer of a righteous man avails much. Bwana Yesu asifiwe sana. So the principal way of birthing God's burden is travailing prayers. Na ndiposa tumeona kwenye ile Isaiah 66 verse number 8. As soon as Zion travailed, she brought forth nations. Na nataka tuelewe, akisema nations, haikuangi ati the whole entirely nation. I'll give you a reference. Wakati Rebecca alikuwa barren akioana na Isaac. After 20 years, Isaac travailed because of Rebecca na akaweza kupata. Mungu akaweza kujibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na akapata twins, Jacob and Esau. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu akasema, ndani yako umebeba two nations, not two children, two nations. And that's why we are coming tomorrow to pray for the nation and for the children, because even these children are nations. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati unapewa burden ya familia, it is a burden for nation in that territory. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiangalia kwenye Biblia inasema Mungu alikuwa anapeana jukumu in the Old Testament according to the proxies, yani in groups. Lakini hizo groups alikuwa anazipea zikakuja zikawa the tribes of Israel. Unakuta the tribe of Benjamin, tribe of Ephraim, tribe of Judah. Bwana Yesu asifiwe sana. It was an entire nation inside the whole Israel. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo usidunisha tu wewe umeambiwa uombee ndugu yako ama watoto wako ama kazi yako. No, you are representing a nation. Despite that now only the size matters according to your capacity. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kulingana na mapenzi ya Mungu. Because tunaona in these travailing prayers we get to release things that are in prisons. Kuna vitu ambavyo vimefika wakati lakini shetani amezifungia. Bwana Yesu asifiwe sana. I might use a physical example, but I want you to relate it spiritually. Peter ameshikwa kwenye Acts chapter 5. Amewekwa korokoroni. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wale ambao wamebaki akina Roda walipata burden ya kuombea Peter. Peter is not aware. Just like the way that child is not aware, that husband is not aware, that society don't even recognize you. Bwana Yesu asifiwe sana. They are not aware of what is happening. But akina Rhoda in Acts 5, I think 12, niangalilie hapo, they were praying in one accord. They received that burden to pray for Peter. Na walipokuwa wakiomba, Mungu akainstruct malaika aende. Alikuta Peter akiwa amejiekelea. Bwana Yesu asifiwe sana. So, it is in your travailing prayer, when you push in spirit, you get to interact in the spirit, God commands the response. That's when nilisema, he places, he guides, he approves, and he rewards through results. Kwa hivyo, yeye ndiye aliangalia maombi ya hawa watu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of the living God. Aliweza kuangalia venye walikuwa wanafanya na akaona malaika aende aamshe Peter. Gates zikajifungua, malango yakajifungua. Gate ya kwanza, minyororo yote ya pili, ya tatu, even the iron gate zote. Praise the name of the living God. It doesn't matter how locked up that society is. It doesn't matter the prison that situation is. Iwe ni katika uongozi, haijalishi wamelimbikizwa aje katika uovu. Iwe ni hiyo society, haijalishi hiyo murder, immorality, thieves, hiyo robbery, chochote kenye kiko pale. Haijalishi the prison that society is, that family is. When you push in prayer faithfully, God rewards by bringing freedom. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawakuenda kuinua haki yetu, waseme tufunguliwe Peter, tuachiliwe Peter. Hapana, they were in the secret place. They were in prayers. They were praying for the release of Peter. Finally alikuja akabisha mlangoni, walifikiria ni neighbor, kumfungua akakuta ni Peter. Hata wao wenyewe hawakuwa wanaamini, ilibidi arudi kuita wengine. Praise the name of the living God. The results were so amazing, but it is them who contributed unknowingly. Wapendwa, si ukubali kile ambacho uko nacho kizalishe katika maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise Jesus. Because the same thing tunaona kwenye Luke chapter 2 verse 21, 25 to 38. Simeon and Anna, wao walipokea burden ya kuombea Mwokozi ambaye hawajaiona, ambaye walikishi tu kusikia mambo yake. Prophetess Anna became a widow after I think 7 years of marriage, and she dedicated her life to pray for the Savior. Simeon pia akaamua kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Na walipoona Yesu alipolekwa dedication, wakajua ni huyu tumekuwa tukingojea. The results will always align with kile umekuwa ukiombea. Utakuwa unaona hiyo society inabadilika, unapata kitu kwa instinct yako inakwambia hiki ni kile nilikuwa na push. Utakuwa unaona watu wanabadilika, unajua hawa ni wale nilikuwa nafanyia hii. Praise the name of the living God. You don't need to go exposing. You don't need to go, huhitaji kwenda ukisema ni wewe ulifanya, but utakuwa unajua tu. There will be a connection in spirit ya kwamba wewe ndio ulizalisha hicho kitu. Praise the name of the living God. Hallelujah. Praise Jesus. Let me give an example with my friend, and I know he's watching. Akijua ni sawa, it is all in good faith. I received a burden to pray for that, for him. He's married, but I received a burden to pray for him specifically. Na nikakuta nimeamka usiku, inanisumbua, inanisumbua, inanisumbua. And all I could do is to pray. Na nikaambia Mungu, kama ni jambo mzuri anafaa kuenda through, I pray for grace. Kama ni jambo ambalo si nzuri, Mungu intervene and bring a rescue. Because at that hour of the night, you can think something odd. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mimi niliambia Mungu, kama ni jambo nzuri, wacha lipite liende kwa ufasaha. Lakini kama ni jambo mbaya, Mungu, zuia, zuia. Let your mercy intervene. Maana tulisema there is a mercy incubation. Only for, na nikaomba na nikasikia niko at peace. That's why nimemwambia ukisikia uko at peace, something has been done in the spirit. Na nikarudi kulala. Only for the, I think the next day or 2 days later, he called me. Kaniambia, unajua Mungu ameniokoa. For 2 days nimekuwa nikitafutwa na polisi for something that I have not done. Praise the name of the living God. Hiyo kitu nikasikia imeconnect na spirit yangu, something you have been praying for. Ati for 2 days nimekuwa nikitafutwa na polisi. Si ati hawajui kwenye anaishi, lakini walikuwa wanamtafuta. Lakini Mungu alienda akazuia. Praise the name of the living God. Hallelujah. Sasa si kuchukua simu hiyo usiku nimpigie nimuulize kama uko sawa. Hapana, I prayed and I went back to sleep. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini finally hakushikwa na hata wa leo he is still free. Let's appreciate God because of that. Bwana Yesu asifiwe sana. Only sasa walikuja wakapata the main culprit baadaye. Praise the name of the living God. Najua nikisema hivyo amejijua penye yako ni yeye. And you give all the God the glory. Labda leo ndiye amejua akinipigia simu venye ilikuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. So God can give you such a thing. He's not in Juja. He's not in Kiambu County. He's not even in Nairobi County for that matter. Ako somewhere else. Lakini bado ako Kenya. Praise the name of the living God. So God can give you a certain burden. Push in prayer until you feel you have had peace.
Matokeo itakuja kukuambia and you will connect to such thing. Bwana Yesu asifiwe sana. So what does this travailing prayer do? Hii maombi ya travailing inafanyanga nini? It activates our sensitivity in spirit. It activates your sensitivity. Na tunaweza ona kwenye kitabu cha Second Chronicles 34. Second Chronicles 34 verse 26. Mungu alikuwa amepangia, we see the King Josiah in this case. King Josiah. Second Chronicles 34. Walikuwa wamefanya uovu, Mungu alikuwa amepanga kuleta punishment. Let me use the word punishment. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini King Josiah, he was a man after God. Alikuwa anatafuta Mungu. Praise the name of the living God. Hebu tusome verse 1, verse 1 and verse 2. Alafu turuke 26, 24 to 26. Aha, inasema Josiah was 8 years old when he became king. He reigned in Jerusalem 31 years. He did what was right in the eyes of the Lord and walked in the ways of his father David, not turning aside to the right or to the left. Not turning aside from the right or to the left. Praise the name of the living God. Haya, twende verse number 25. No, 26. 26. Ama twende verse 8, verse 8, alafu tukuje 26. Ndio nielezee vizuri. In the 18th year of Josiah's reign, katika mwaka wake wa 18, to purify the land and the temple, ndiposa aweze kuleta utakatifu na kuweza kuleta shamba iwe safi ama lile that place. He sent Shaphan son of Azaliah and Maaseiah, the ruler of the city, with Joah son of Joahaz, the recorder, to repair the temple of the Lord his God. Haya, twende 26 sasa. Kwa hivyo Josiah conceived a burden ya kuweza kuleta utakatifu. Acha nitumie to purify that land. Bwana Yesu asifiwe sana. So ukienda verse number 26, Mungu akaweza kutumana, tell the king of Judah, ambie huyo mwenye amekutuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Who sent you to inquire of the Lord. This is what the Lord, the God of Israel, say concerning the word you heard. Aha. Alimwambia aje? 27. Because your heart was responsive. Alikuwa amepanga kuleta ghadhabu, punishment. Lakini someone conceived a burden and did what was right in the eyes of God. Akafanya vile ambavyo inastahili. Kulikuwa kumeabudiwa vinyago, kulikuwa amedhihaki Mungu, lakini someone conceived a burden because of that land. Na akaweza kutumana kina Shafan na Azalia, hao tumesoma, waende at least tu omba tu Mungu asaidie. Because your heart was responsive, yani because you are alert, you are sensitive in the spirit. Bwana Yesu asifiwe sana. And humble yourself before God when you heard what he spoke against this place and its people. Vile alikuwa amesema, because you humbled yourself before me and tore your robes and wept, I have heard you, declares the Lord. Nimewasikia, sitaleta ghadhabu. Bwana Yesu asifiwe sana. When you in these travailing prayers, huwa inaamsha the sensitivity in the spirit. Ya kwamba wewe kuanzia na maisha yako, ukienda kufanya jambo mbaya, you become sensitive. Unajua hapa nafanya vibaya, unabadilisha. Praise the name of the living God. Unajua kwamba kuna kitu familia yetu imepangiwa. You get sensitive in the spirit. Maybe there is something that is done outside your knowledge. You stand in the gap and you ask of the Lord to intervene, na unaleta rescue before ifanyike. Bwana Yesu asifiwe sana. So it is for you to be able to be honest. Tulisema ya kwamba uwe na uhusiano na Mungu so that you can be able to be alert in the spirit. Praise the name of the living God. Hallelujah. Yani wakati it helps God to it helps you. It is so vital for you not to interfere with God's burden because that sensitivity is activated. Inakusaidia kujua what step to take. Maana wakati sasa umeweza kujua kile ambacho kiko rohoni, when you are sensitive in spirit, unajuanga nitafanya nini? What am I going to do this? Praise the name of the living God. Wakati Jonah alienda Nineveh, akawaambia 40 days huku mambo inakuja kuharibika.
Mfalme akacapture hiyo kitu na akasema kila mtu mpaka wanyama siku 3 hakuna mtu atakula. And because of that sensitivity, God relented na hakumaliza Nineveh. Kama unanielewa sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. But it took for Jonah to pray prayer of repentance for 3 days katika the whale. Baada ya kukataa, baada ya kupingana na kujaribu kupotea, kama vile wengine wetu tumepotelea burden za Mungu. Uchunge usijipate mahali kwa whale yenye Mungu ametuma, utarepentia hapo ndani. Praise the name of the living God. Hallelujah. Say a good amen. Number 2, persistence. This travailing prayer needs persistence. And ndio niliwaambia to underline that word ya Moses. Hebrews 11:27. He persevered for he saw who was invisible. Kuna kile aliona ambacho wengine hawangeona. Kuna vile ambavyo aliweza kusikia ambayo iko ndani yake, anasikia ina repel na hii kitu. Hebrews chapter 11 verse 27. Praise the name of the living God. Hallelujah. Because you engage in persistent prayer until results are visible as instructed or as you receive the divine peace. Inasema, by faith he left Egypt, not fearing the king's anger. He persevered because he saw him who is invisible. Kile umepokea, wengine hawajapokea. Mzee hajapokea, bibi hajapokea, watoto hawajapokea, au watu wa society hawajapokea. But it is because you have seen what others have not seen. You persevere until you feel that burden has been lifted, has been manifested, has been birthed. Kwa hivyo, Mungu akikuelekeza kuingia katika maombi, you need to pray until God tells you, now this is it. Matokeo ni hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Simeon na Anna waliomba mpaka wakati waliona Yesu ameletwa dedication. Bwana Yesu asifiwe sana. I know Mungu anaweza kukuambia maybe ingia fasting siku 3, enda hizo siku 3. That is the prescription of God. Lakini in the prayer closet, the other prayers, you need to do so. Unless Mungu akupee specific instruction. Kama Musa akaambiwa waende wazunguke Jericho 7 times. So there are times God gives you specific instruction, but in the area of prayer, you pray until either you feel peace with that thing or you see the results have manifested. Praise the name of the living God. Hallelujah. Na ndiposa Galatians 6 verse 9 anatuambia ya kwamba usichoke kutenda wema. Persevere, continue doing what is good in the eyes of God. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Let us not become weary in doing good. Wewe kubeba hii makusudi ya Mungu, kuweza kuokoa wale wengine, kuweza kuokoa society, kuokoa uongozi, kuokoa ndoa na marriages, kuokoa watoto in the area of prayer. Don't be tired, don't be weary, for at the proper time we will reap a harvest if we do not give up. Lazima itakuja kuleta matunda. It will bring a harvest. Praise the name of the living God. Praise Jesus. James 1, 12 to 15. Tumalize. James 1, 12 to 15. Inasema such things hapo. Because burdens are not easy. Nikwambia burdens unazipata uko peke yako. Unaweza ambiwa ingia fasting, lakini wengine bado wanakula. Unaweza ambiwa unaamshwa usiku, wengine wakingorota. You need to persevere. You need to persevere. Inasema, blessed is the man who perseveres under trial. When he has stood the test, he will receive the crown of life. Ambia neighbor, there is a crown. Nisaidie kuambia mwingine, there is a crown. There is a reward. Kubarikiwa ni mwanaume ambaye, ni mtu ambaye he perseveres, because when he stood the test, he will receive the crown of life. Na ndiposa Simeon alisema, sasa nimemuona, now I am ready to go to my father. Wakati Simeon aliona Yesu amekuja, akasema sasa I am ready now. Niko tayari sasa kuenda. Because God has promised to those who love him. Ambia neighbor, persist in your burden. The third one, discernment. Pray.
Prayer helps us in discernment. Maana katika hiyo burden carrying na burden giving birth, shetani huwa analeta vitu tatu. Either alete his taziita aje? Okay, let me use this scripture. Siku hizi Bible inatuambia kwamba that also Satan disguises himself as an angel of light. Yaani siku hizi huwa anajifanya yeye pia ni malaika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo when you are praying in this travailing prayer, you get discernment ya kujua hii ni mwondoko wa Mungu na huu ni mwondoko ambao sio wa kiungu. Wakati Mungu anakuletea some signs, because over the time maybe anaweza kuwa akikupea some hopes. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakuwa unajua, is this the true light ama it is the enemy disguising as an angel of light? Bwana Yesu asifiwe sana. That is the first way. Number two, he brings premature results. Anafanyanga uabort what God had put in you before it reaches maturity. And that's why unakuta maybe God can inscript for you something. Maybe akwambie uombe siku 14, to assume. Let me take an example. Praise the name of the living God. But kile ulikuwa unaombea, to assume it is a door of finances. Mungu amekuambia ufanye nini? That you maybe you pray for certain number of days. Si master akwambie hiyo. But along the way you find a deal. Na hii deal ukiangalia haina ubaya wowote. And you say, let me try this. But unasikia your spirit inakuambia something is wrong. Because you have the sensitivity yenye tumesema. Praise the name of the living God. So unasikia your spirit inakwambia something is wrong in this thing. Lakini wewe ukiangalia na macho yako unaona hakuna kitu mbaya. The moment umeengage kwa ile kitu, the first results watakupatia haitakuwa failure. Watakupea hiyo kitu ndiposa you stop continuing with what God had given you. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani watakuja kwanza wakupee results ambazo si zile Mungu alikuwa amekusudia. Ndiposa the intention is to have the premature results, uweze kuterminate what God had prescribed for you. Amekupea kiwango fulani, lakini Mungu alikuwa amekupangia kitu kingine kikubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the name of the living God. For example, mtu kama Gehazi. Gehazi, Elisha ameanza kuzeeka, hata mtu akiwa nje, Mungu anamuonyesha nani yako nje, lakini Gehazi ndiye anaenda kupokea wale watu. Siku moja mwanajeshi akakuja na akakuja na vitu vyote ambavyo anaweza kuja na mazawadi aweze kupokea uponyaji. But the enemy tried now to impose something. Gehazi anataka kuwa mkubwa, anataka aachiwe mantle, akaingiwa na greed na lust. Kile ambacho huyu anaachilia na kwa karibu kuondoka, siufikie. Praise the name of the living God. So he brought premature achievement to Gehazi bila kujua hii yote ataachiwa baadaye. Yeye ndiye atakuja, anakuja kuonwa after Elisha ameondoka. Akasahau ya kwamba in the spiritual realm anaonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. We need to discern premature results. The other one, counterfeit results. Huwa zinaendanisha. Praise the name of the living God. Everything original has something. Everything fake has something original. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise Jesus. Na ndiposa Romans 16 verse 17. Romans 16:17. We need to be very, very high in our discernment. Area zako za kiroho ziwe juu. Especially kama kuna kitu Mungu amekuaminia. Be very high and sensitive in the area of. Inasema Romans 16:17. I urge you, brothers, to watch out for those who cause division and put obstacle in your way that are contrary to the teaching you have learned. Keep away from them. Ukienda hapo verse 19, Biblia inatuambia keep away from them. Everyone has heard about your obedience. So I am fully overjoyed of you, but I want you to be wise about what is good and innocent about what is evil. Biblia inatuambia kwamba be wise in what is good and be innocent in what is evil. Kumaanisha ukiona kitu ni kizuri, kwanza have the wisdom.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na kitu yote ambacho ni kibaya, just be a fool of every evil thing. Kataana nayo. Wacha wakwambie venye watakwambia, but you be innocent. Don't be guilty of anything. Usiengage na kitu yote ambayo unajua it is not good. Hiyo tutasaidiwa na discernment. Ambia neighbor discernment. Maana shetani anaweza amua kuleta despair, anaweza amua kutusaidia kuleta ile giving up along the way, anaweza amua kukuletea miscarriage of that what God has given you, anaweza amua kuletea alternatives. Na ndiposa you need to be very careful, because discernment, it is understanding and capturing what is in the spirit before seeing what is on the ground. Kwenye 2 Corinthians 4:18 inasemanga things that are physical, 2 Corinthians 4:18, but things are in the spirit are permanent. 2 Corinthians 4:18. So we fix our eyes on what is seen, but on what we fix our eyes not on what is seen. Sio kile ambacho tunaona, but on what is unseen. Why? For what is seen is temporary. What is unseen is eternal. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya kwamba kile Mungu anaweka ndani yako umebeba, unaweza kosa kukiona. The results are going to be long lasting. But maybe kile shetani anaweza amua kukuletea, sometimes kutumia marafiki, sometimes kutumia family members, sometimes kutumia mwajiri wako. You need to discern. Hichi ambacho napokea, is it in line with what I saw in spirit? Bwana Yesu asifiwe sana. Is it in line with what I saw in the spirit? Maana kile ambacho tunaona, kile ambacho unaweza ona na ukimbilie, inaweza kuwa temporary. Lakini kile Mungu anaweka ndani yako, it is permanent. Receive it in Jesus' name. The other way you can birth, it is through godly counsel. Godly counsel inasaidia pia kuleta matokeo ambayo imekomaa na ambayo ni shupavu. Wakati unapewa mwongozo mzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the name of the living God. Maana tunaona, for example, mtu kama, the example mzuri ni Peter and Cornelius kwenye Acts chapter 10. Cornelius amekuwa akifanya mambo mazuri, amekuwa akifanya mambo mazuri. Peter na yeye siku moja ameamua tu alale tu mahali tu, he got into a trance. Akaonyeshwa mtu ambaye anakuja, naye Cornelius akaambiwa enda kwa mtu fulani. Praise the name of the living God. That's why nilisema, yes, God is the author, but pia we need some mentorship. So this godly counsel inaweza kukusaidia katika kuenda hatua kwa hatua, kile kiwango uko, jinsi ambavyo unafaa kutembea, ile matokeo umepata utaweza kuicontrol. Wakati Yesu alikuwa anaambia wanafunzi msitoke hapa, na before that alikuwa anawatuma anawaambia endeni muweze kuin, na wanakuja wakiwa wamefurahia, mapepo yameweza kutii, watu wameweza kupona, tumeona watu viziwi wakisikia. Akawaambia tulieni, for now be much more concerned that jina lenu liko kwenye kitabu cha uzima. That was a godly counsel. Si ati kenye wamefanya hakijakuwa kizuri, si ati kenye wamefanya sio cha maana, but there was more. Praise the name of the living God. Praise Jesus. They give us the guidance and help us to birth safely. That's why you need, hata katika in the normal expectant rate, unaendanga checkups, unaendanga clinic, unaendanga antenatals. So unaendanga kufanya checkups. You go and receive counsel either on how you conduct yourself, maybe the ways, the diet. You need also spiritually to receive such counsel. Wakati umebeba makusudi ya Mungu, kama maybe you want to cover a territory, you need a counsel. Ndio ujue ya kwamba kiwango ambacho unataka kudeal na hii kitu ni chako as an individual, ama utahitaji kuincorporate the body of Christ. Maana kama una deal na powers na authorities, kuna zingine ziko level ya juu, itahitaji incorporate a higher authority. Praise the name of the living God. Especially the territorial things. Kudeal nazo peke yako itakuwa ngumu. You need also a godly counsel. Ndio ujue utaunganika na nani ambaye hatatumika kama mlango ya kukupiga. So this inakusaidia kuweza kujua nani Mungu ataweza kudraw people who are going to help you.
Ataweza kukuunganisha na watu ambao watakusaidia kuweza kuzalisha yale makusudi yake vizuri. Praise the name of the living God. They help to attract the right people that will help us in the day-to-day activities until we deliver the mandate fully. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye 2 Kings chapter 7 verse 1, mfalme kukakuwa na kiangazi sana. Kukakuwa na kiangazi mpaka wamama wakaanza kukata watoto wao. Wanakula watoto wao, wanakula kinyesi cha ndege. It was very chaotic until a godly counsel informed. Now God used Elisha. Ukiangalia chapter 6, chapter 7 verse 1. Chapter 6 ndio inaelezea hiyo vitu yote venye kulienda na vile ambavyo kulikuwa. But chapter 7 verse 1. Walipokuja kwa mtumishi wa Mungu Elisha, kawaambia, Elisha said, "Hear the word of the Lord. This is what the Lord says." It was a godly counsel. Kulingana na hii jangwa ambalo liko, mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa on a higher, sasa akaweza kudeal nayo akawaambia, "About this time tomorrow, a seah of flour will sell for a shekel and 2 seahs of barley a shekel at the gate of Samaria." Unaona, yeye ameweza kuleta solution, amewasaidia kuzalisha solution za society. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kulikuwa na mfalme hapo chini. Hebu angalia, twende verse 2. Kulikuwa na mfalme mwingine akakataa. The officer, not mfalme, officer, on whom arm king was leaning said, "Look, even if the Lord should open the floodgates of heaven, could this happen?" That's why nasema you need to be with the right people. Kuna watu ukiwaambia maono yenye uko nayo, watakwambia unaota. Watakwambia wewe umeanza kuruka kichwa. Sasa huyu anabishana na mtumishi wa Mungu Elisha. Anamwambia hata Mungu akitoka mbinguni afungue mbingu zake na amwage matanki yote, hii inawezekana aje? Lakini Mungu akasaidia Elisha na wisdom na akampea ile understanding, akamwambia, "You will see it with your eyes, answered Elisha, but you will not eat any of it." Kama wangeenda kwa huyo mtu na wengine wakuja kwa ofisa. Praise the name of the living God. You need the right people. And in this case, godly counsel. That's why natumia the word godly. Maana yes, watu wengi ni wazuri, but we are talking about spiritual matters here. Praise the name of the living God. I know maybe kuna watu wazuri ambao maybe bado hawajaokoka. They can help you in matters, consultancy, maybe doing some connections, maybe burden carriers na divine helpers. But in matters spiritual burden, you need relationship with God. Kwa hivyo mwenye anakusaidia mambo ya kiungu, wacha pia yeye akuwe na uhusiano na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the name of the living God. Yes, they can advise you, they can counsel you on marriage, but if you have a burden to restore marriages, you need someone of a higher caliber kuweza kukusaidia. Utaweza kufanya aje? Ndio uende uongeleshe that couple. Praise the name of the living God. Usiende kwa mtu ambaye atakwambia, na wanaume hawabembelezangwi. Huyo mtu sasa ukienda hata kuongea na huyo watu, what do you expect? Praise the name of the living God. You need the godly counsel. Ambia neighbor, godly counsel. Yeah, na ya mwisho, you take the actions of faith. The action steps of faith. This applies to some, not all. There are some burdens ambazo unabeba, some zitahitaji tu uombe na Mungu atakuja kutimiza kwa njia zake, lakini kuna zile Mungu atakuelekeza to take some actions of faith. Na nimekuwa nikitajataja. Nasema kama maybe there is a lady nishaiona kwa social media, mtumishi alikuwa anasema one of her members aliinstructiwa na Mungu akiwa tu anafanya tu ile tu exercise. Unaona ile masemanga nipige maraundi mbili tatu. Akienda akakuta nyumba zinabaki mahali fulani hazipandi, nyumba inajengwa inaacha mahali fulani, nyumba inajengwa haijamalizika. Akiwa tu anatembea tembea hiyo area, ako shughuli zake, anataka tu mwili wake, anataka kucut weight, lakini akapata burden ya kwamba hizi nyumba venye hazijamalizika si mapenzi yangu. Akasikia hiyo kitu, Mungu akamuinstruct, enda siku 3 fasting, ukuje ufanye prayer walk katika hii area yote. Praise the name of the living God. Akaenda hiyo siku 3 fasting, alafu akaenda akafanya prayer walk katika hiyo area. Within 2 weeks akapitia hapo, akaona zimeanza kupanda. Within 3 months nyumba zote alikuwa anaona zilikuwa zimemalizika na watu wameingia. Praise the name of the living God.
So there are some, underline some, they require actions of faith as guided by God. Kuna zile utaomba, uombe, uombe mpaka wakati utakuja kuona matokeo. Simeon na Anna, there is no any prophetic action walipewa. They only needed to pray until the day they received Jesus. That was done. Their assignment was done. Lakini kuna wengine kama Joshua waliambiwa endeni mzunguke mara 7. So they are different kind. So depending na kile Mungu amekupea, depending na venye Mungu anataka izalike, atakuelekeza. Some will need the actions of faith. Praise the name of the living God. Kuna ile Mungu atakwambia you do a prayer walk. Kuna ile Mungu atakwambia nitolee kitu fulani juu ya hiyo jamii yenu. Kuna ile mwingine, yes, alimitiwa laini ya jamii na familia. Hataambiwa alete kitu, ataambiwa ende uongeleshe mtu fulani, aende akubaliane, huyo naye aongee na mwingine. With the time mkute mmerudi pamoja. Hamjatoa kitu, lakini kupitia mwongozo wa Mungu you have taken the action of faith. Wengine hamko mnaongeleshana na huyo mtu, but God instructs you to go there. Kama Moses alikuwa ameua watu Egypt, hata ndio apotee, wakati aligundua amejulikana. Wa kwanza hakuwa amejulikana, wa pili akajua amejulikana akapotea. Mungu akamwambia ule ambao walikuwa wanakutafuta walishakufa, sasa rudi. Praise the name of the living God. So God can send you back to your mom ambaye hamuongeleshani, back to your dad ambaye mlijibizana, back to your brother and sister ambaye mlikorofishana, back to that office yenye uligongesha ukitoka. God can send you back there. Praise the name of the living God. So it is you to align yourself well. Ndiposa naambiwa usigongeshe mlango ukitoka mahali. Praise the name of the living God. Kama Mungu amekupea nafasi ya serikali, because tumesema in area of governance, iwe ni county, MCA, MP, and maybe that person mwenye ako hapo ni mtu ambaye hamuelewani, utafanya aje? Itabidi umeze kiburi, ukubaliane na makusudi ya Mungu, maana ukienda mbinguni utaulizwa hilo jambo. Mungu atusaidie sana. Praise the name of the living God. Wengine utafika mahali Mungu akwambie anzisha hiyo kitu, anza hiyo biashara, anza hiyo kampuni. Hauna pesa, hauna nini, lakini because you have been in the laboring room, it is time to give birth. Mungu anakuambia take an action of faith. Enda uliza hiyo plot ni pesa ngapi. I remember Apostle Murimi akituambia, Mungu alimwambia enda kwa car yard, I want to give you a car. Hakuwa na pesa, lakini akamwambia Mungu, nimekuwa nikiombea gari, umeniambia hivyo. Akavaa vizuri, akaenda kwa car yard. Akaenda akamwambia nataka gari hii, gari hii, nataka hii, nataka hii. Akamwambia nataka ile, twende kwa ofisi. Unalipa aje? Zero balance. Kumaanisha analipa cash. Akona kitu kwa mfuko? Hana. Wakaenda. Wakienda tu wakati wamekaa chini, mtu anaingia kwa mlango. Anamsalimia, Apostle Murimi, nakumbuka uliniombeanga, hey, hivi wakaongea wakaongea. Umekuja kununua gari? Wacha as a thanksgiving, wacha nikulipie hiyo gari. Akaenda nyumbani na gari yake. Yeah, you can appreciate God because of that. It requires such faith. It requires such faith. It is on record. Ali preach, ilikuwa kwa hii altar by the way. That's why I'm mentioning even the name wa BCCF Nyeri na Nairobi. Praise the name of the living God. So there's a time that comes to birth. Sometimes God give you actions of faith. Akikwambia Mungu akikwambia niletee kitu fulani, we kubali. It is painful, but give that sacrifice. Akikwambia amkanga masaa fulani kwa muda fulani, kama ni usiku, jitie tu nguvu. Jitie tu nguvu. Hata heri ukuwe unalala mapema, ndiposa ikifika yale masaa unaamuka. Labda atakwambia for the next 1 month, I want to have 2 hours with you to every night. Just be obedient. Praise the name of the living God. Those are the burdens of God. Na tulisema, when you carry the burden of God, your vision becomes fulfilled with ease. Inakujanga unakuta mambo yako imetendeka vizuri sana. Mungu atubariki sana. Praise the name of the living God. Hallelujah. Na baraka zake zitakuwa Romans 12. Romans 12, 12 to 21. Alafu tusimame tuombe. Sorry nimepitisha kidogo. But I wanted us to finish. Romans 12, 12 to 21. Inasema, be joyful in hope, painful in no, sorry. Be joyful in hope, patient in affliction, And faithful in prayer. Share with God's people who are in need. Practice hospitality. Mungu anaweza kuambia share whatever you have, hata kama hauna. So unakumbuka the widow of Zarephath. Elijah amekuja, anamwambia niko tu na unga kidogo ya mimi na mtoto wangu tule tufe. Elijah anamwambia nipikie hiyo kwanza nikule. So practice hospitality. Bless those who persecute you. Ndio nimesema you make sure you strive to have peace with everyone. Unaweza tumwa kwa ofisi ya ule ambaye unachukia. You need to have peace. You need to practice peace. Bless and do not curse. Aha. Rejoice with those who rejoice. Mourn with those who mourn. Kuwa na ushirikiano mwema. Maana Mungu hutumia watu. Kama Haman angekuwa amedunisha the slave girl, hangepata uponyaji wake wa ukoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise Jesus. You need to understand. Live in harmony with one another. Do not be proud, but be willing to associate with the people of low position. Ndio nimesema you need to remain humble. Hiyo nilisema jana. You honor God through humility. Praise the name of the living God. Siri ya kuendelea kuinuka ni aha. Be associate of low position. Do not be conceited. Aha. Do not repay anyone evil for evil. Hiyo nimesema. Be careful to do what is right in the eyes of everybody. Najua hiyo ni ngumu. Ni ngumu kufurahisha watu wote, lakini wewe tenda kile ambacho ni kizuri. Praise the name of the living God. Usitende ubaya. Wanaweza misunderstand, but you from your heart and right conscience, unajua mimi sikumaanisha ubaya wowote hapa. Do what is right. If it is possible, as far as it depends on you, ambia neighbor, as far as it depends on you, live at peace with everyone. Ukiangalia hizo verses kama tatu nne nimesoma hapo, zinasema tukue na amani na watu, kuishi vizuri na watu, kutendea watu wengine vizuri. Aha. 19, tufike 21, 19. Do not take revenge, my friends, but leave room for God's wrath, for it is written, it is mine to avenge, I will repay, says the Lord. On the contrary, if your enemy is hungry, nimetoka kuelezea hapa. If your enemy is hungry, feed him. If he is thirsty, give him something to drink. In doing this, you will heap burning coals on him, on his head. Do not be overcome by evil, but overcome evil with doing good. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe sana. So we need to take some actions, especially kama umeinstructiwa na Mungu. It is a way of birthing your greatness. It is a way of birthing your position, your leadership, your ministry. At this level, ensure you do what God instructs us to do. Simame kwa miguu yetu tumalizie. 2 John 1:8. Tuko tu tumesimama. 2 John 1:8. I hope we have been blessed by understanding what God has for us. Biblia inasema ya kwamba 2 John 1:8, watch out that you do not lose what you have worked for, but that you may be rewarded fully. Watch out you do not lose what you have worked for. Kuna wengine Mungu aliwapea hiyo burden, umekuwa ukiwa na hiyo katika hiyo safari, umekuwa ukitembea na yeye hapa na pale. Be careful. Watch out. Usipoteze kile Mungu amekupea. Usiweze kupoteza kile Mungu ameweka ndani yako. Praise the name of the living God. You need sensitivity, you need discernment, you need godly counsel, and also you need persistence. And at times, God will make you to take steps and actions of faith. Praise the name of the living God. Sijui kama unaelewa laini yako. Uliza neighbor, laini yako ni gani? Which burden has God given to you? Ni laini ya spiritual, ni laini ya governance, ni laini ya biashara, ni laini ya ndoa na marriages, ni laini ya uungu, ni laini ya watoto, ni laini ya society. Which line? Which burden has God given to you? Na kama haujagundua, you also have an opportunity to ask God to put it in you.
No matter your age, no matter your background, no matter how you are now, God can help you to do so. Enda mbele za Bwana, mwambie Mungu akusaidie. Ambia Mungu, natamani Baba nisipoteze kile ambacho uliweka ndani yangu. Maana Baba tumeona it is on the account of my willingness that Lord you are able to release that which I am supposed to give birth. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazarethi. Enda mbele za Mungu mwambie Bwana, thank you because you have placed a burden in me. Wengine sasa ndio unaanza kusikia na kukorogeka. Labda hii wiki ndio umeweza kugundua ni wapi Mungu amekuwa akikuweka uzito. Umeweza kugundua ni wapi Mungu amekuwa akikuelekeza. Wengine ni kuleta umoja katika familia, wengine ni kuunganisha katika jamii, wengine ni kuweza kuleta pamoja the society, neighbors, plots, wengine ni kuweza kuhakikisha mambo ya Mungu inaendelea kujulikana, wengine ni evangelism, wengine ni intercessors, wengine ni katika laini ya uongozi, wengine ni kuombea biashara. Biashara za hiyo area hazitawahi anguka ukiwa mahali pale, hazitawahi kosa wateja hiyo area. They'll be coming from cities and cities because of your intercession, because of you standing in the gap. Labda kuna uovu ambao ulitendeka mahali pale, lakini wewe ni kama Josiah, uliweza kuomba Mungu na Mungu akasema, maana umeweza kugundua, sitaleta hii punishment kwa hii society, sitaachilia hizi vifo vya mapema ambazo shetani amekuja kuleta. Mungu anazizuia, maana tumeweza kuchukua nafasi yetu. We have conceived the burden of repentance. You find yourself repenting every now and then, repenting for what God has placed in you, even not because of you, but because of others. Ambia Mungu akusaidie ya kwamba hautapoteza kile ambacho kiliweka ndani yako. I will not lose what God you placed in me. Tulisema inaweza kuwa ni moja ama ikuwe ni zaidi ya moja. The talents were 5, 2 and 1 according to our capacity. Tell God, I will not lose what I had for me. I will not lose what is in me. I will not lose what you entrusted on me. In the mighty name of Jesus, I will labor in travailing prayer because I know as soon as Zion travailed, at the appointed time itakuja kutimia. Si mtu aambie Bwana, nakataa kuona maangamizi katika laini ambayo umeniaminia. Kitu ambacho unaona kikifanyika, unasikia uchungu na ndani. Ukiona hili haliendi vizuri, unasikia hilo jambo linakukasirisha. Ukiona jambo fulani haliendi vile Mungu anafaa, there is something that triggers you inside. Tell God, I stand in the gap now and I decree and declare, let there be alignment. Let there be alignment katika jina la Yesu Kristo. Jambo hilo umekuwa ukiliombea, kama ni familia, tangaza kuanzia leo, lazima matokeo yaonekane, lazima mazao yaonekane, lazima kuwe na matukio, lazima kuwe na matunda katika jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus, I pray and I declare, kama ni laini ya biashara, tangaza hakuna biashara katika hiyo area yenu. No business will close down. No business will close down because you have not stand in the gap katika jina la Yesu. Kama ni laini ya uongozi, wale Mungu amekuwa akikuambia ombea kitengo fulani, tangaza, hakutakuwa na vurugu, hakutakuwa na corruption, hakutakuwa na many evil desires, hakutakuwa na greed katika hiyo mambo, katika jina la Yesu Kristo. Kama ni laini ya wokovu, wowote Mungu amekuambia ombea huyu mpaka aokoke, ombea huyu mpaka apate neema ya wokovu, you'll continue pushing. You will continue pushing until huyo mtu apokee wokovu ambao Mungu amemwaminia katika jina la Yesu Kristo. I decree and declare that the generation will not disappear. The generation will not be taken ahead katika jina la Yesu Kristo. Kama vile Simeon na Peter waliendelea kuomba mpaka wakati Yesu alikuja, walipompokea wakajua my burden has been fulfilled. Kile Mungu aliniitia kimeweza kutimia. Ninatangaza ya kwamba kile Mungu alikuitia, you will see the manifestation. Utakuja kuona ikitimia, utakuja kuona ikikuja kutimia. You shall be able to see the results and you will connect in your spirit. Utaunganika rohoni nayo na utajua hiki ni kile Mungu aliweka ndani yangu. Hili jambo ni lile Mungu aliniweka ndani yangu, alinitia shauku. Saa hii nimeiombea, mazao imeonekana, mazao ambayo inampendeza, mazao ambayo inamvutia, mazao ambayo Inampea utukufu. Natangaza that is our portion in the mighty name of Jesus. I decree and declare wale ambao walikuwa wamepotezwa na nguvu zote za shetani, premature results, wakaachana the original assignment, I restore you back to the original burden. I restore you back. Wengine tulipata deals zikatutoa to the original pursuit, zikatuchelewesha, zikafanya tukaacha kile Mungu aliweka ndani yetu, tukafocus na kile tulikuwa nacho. Natangaza urejesho, natangaza alignment, natangaza another positioning. Be repositioned now, be aligned now in the name of Jesus, ya kwamba Mungu atakufunulia hapa ndipo uliachia, hapa ndipo uliniacha, sasa rudi hali hapa. Jeremiah 6 verse 16, return to the crossroads. Tunarudi katika makutano, pahali uliachia kazi ya Mungu, mahali uliachia burden ya kiungu, rudi mahali pale, uulize Mungu, nataka kuendelea na kile ulikuwa umenipea, nataka kuendelea na jambo ambalo ulikuwa umeniweka. I want now to continue pushing without being diverted, without being misled, without being misguided. I pray for sensitivity in my life. I pray for discernment in my life, ya kuweza kujua the angel of light and Satan disguising himself, kwamba anajifananisha lakini kumbe siyo yeye. Na katana na uovu wote, tunafunga milango yote ambayo shetani anaweza tumia kutupotosha, kutufikisha kwa njia ambayo siyo ya kiungu, kutuelekeza kwa njia ambayo Mungu hajapangia, katika jina la Yesu. Wengine ni katika laini ya ndoa, you are on your way to get married, but you got diverted, you got misplaced, you found yourself on another place. I decree and declare, let there be the incubation. Tulisema kuna zile ambazo hawezi ukatoka, but there is the incubation through mercy. Kuna ile kugojewa. Hata mtoto akizaliwa kama wakati haujafika, huwa anawekwa kwa incubator akingojewa miezi yake ifike. Si Mungu aweze kukutunza na rehema zake, ya kwamba hilo jambo halitakumaliza, ya kwamba hilo jambo halitakuwa na maafa. Mungu atakulinda na rehema mpaka wakati wako wa kuinuka ufike, katika jina la Yesu. Wengine ni huduma tumeingia, hatukufuata vile Mungu alikuwa anatakia, tulienda kabla ya wakati, tulichipuka kabla ya wakati. Si Mungu aweze kulinda hiyo huduma ambayo uko nao, hiyo mwito ambayo uko nao. Mungu ailinde na rehema zake, akingojea wakati wako wa kuweza kukomaa ufike, akingojea wakati wako wa kuweza kumanifest kile aliyeka ndani yako. Hicho kipawa hakitaenda kwa shetani, hicho kipawa hakitatumikia shetani. Tumeona kwenye Colossians 1 verse 16, it is by him and for him. Kwa hivyo kila kitu chako, kila kitu changu, tangaza kuanzia leo, it shall be used to serve the Lord. My body will serve the Lord. Utajiri wangu utatumikia Mungu, familia yangu itatumikia Mungu, kazi yangu itatumikia mambo ya kiungu katika jina la Yesu. Kipawa changu kitatumikia mambo ya Mungu katika jina la Yesu Kristo. Maana wengi wamepotoshwa, wakaamua kufuata pesa, vipawa vyao vikachukuliwa, vipawa vyao vikakuwa diverted, lakini wangetumikia Mungu na hizo vipawa. Oh my God, tunatangaza leo hao watu warejeshwe kwa njia za kiungu. Waimbaji wote ambao walikuwa watumikie Mungu kwa madhabahu, walikuwa watumikie Mungu kupitia nyimbo, tunawarejesha wote katika jina la Yesu. Wale viongozi Mungu alikuwa amepangia, lakini wakaibiwa na nguvu za shetani, sasa hivi wanatumika na shetani kuleta the altars of the enemy, kuleta vifo, kuweza kusign vitu ambavyo hazia za kiungu. Tunatangaza, let there be a reverse, let there be a reverse, back to the alignment, back to the alignment katika jina la Yesu Kristo. Wengine wa familia zetu walikuwa walete umoja, lakini Mungu ameweza, au shetani ameweza kuwaiba na kuwatenga. They were supposed to bring harmony and peace in our families, but the enemy put fear in them. The enemy put discord, disunity. I decree and declare today, under the anointing of our revs, that let there be restoration. Let there be unity. I By the word of God, Psalms 133, where there is unity, God commands a blessing. Baraka zote za kifamilia ambazo huletwa na umoja, tunazirejesha zote, tunazirejesha zote. Kutakuwa na umoja kwa familia, watoto na wazazi wataelewana, watoto kwa watoto wataelewana, katika jina la Yesu Kristo. Let there be alignment in our families. In the mighty name of Jesus. Wengine wameitwa na vipawa vya kutumikia Mungu, lakini shetani ameanza kuwachukua, anawarudisha kwa njia za asili, anawarudisha kwa njia za tradition. We are here and we are standing in the gap. Wale Mungu ameweka huo mzigo. Yes, we are intercessors at different capacity, but anyone who is supposed to be serving God, for it is all of us, we are created as worshipers. Anyone taken by the power of darkness, back to the evil worship, back to idol worship, back to the masonry, back to the occultic worship, back even to the Illuminati and the devil worshipper. We are declaring restoration back to the worship of the true God, back to the worship of the true God, back to the worship of the true God. In the mighty name of Jesus, tunawarejesha wote kwa jina la Yesu Kristo. My God and my Father. Tukimalizia, I want you to command any mountain standing before you, any mountain as a barrier before you. Gideon aliona yeye hawezi. Saul alikuwa anasema yeye he's from the house of Kish, lakini Mungu alikuwa anamuinua. There are mountains of different calibers ambayo inazuia. Wengine unajua kile unafaa kufanya, wengine unasema mimi sijawahi, kwetu hatujawahi, sijafika hicho kiwango, sina hizo pesa za kufanya hivyo. That is a mountain before you. Mention it before God in 1 minute and tell God, help me to remove this mountain. Increase my faith to remove this mountain. Maana neno lako linasema imani yetu inaweza tumika kuondoa milima. Ambia Mungu, niongeze imani. Hata disciples waliambia Yesu, increase our faith that we can deal with these devils. Ambia Mungu, niongeze imani niweze kuondoa hizi vitu vibaya, hizi vizuizi, vizuizi vya kifedha, vizuizi vya magonjwa, vizuizi vya dhambi za kale, vizuizi vya watu watasema aje. We are removing all those barriers in the name of Jesus, and we decree and declare courage. Say, my God, that you may be able to manifest katika jina la Yesu Kristo. Yeyote Mungu ameweza kuweka huo mzigo, God is putting a mark on you that now it is time to push, it is time to birth, it is time to bring forth the glory of God katika jina la Yesu Kristo. Thank you, O God. We honor you. Thank you because you have spoken to us. Thank you because you have been together with us. Naomba Bwana hili neno likawa ni kama mbegu ambayo inaangukia kwa mchanga ulio na rotuba, that as we continue on, they'll continue discovering you. They continue discovering them, ourselves, because I too, I am there, oh God. Help us to understand more kile umetuitia, tukaweze kuingia kilindini, for deep calls for the deep. We thank you and we honor you in the name of Jesus Christ. We thank you and we praise you. In Jesus' name we pray and believe. Hallelujah. As we continue to pray, you can give your offering. Unaweza peana sadaka zetu. I feel the presence of God. Ninajua tutaombewa wale ambao tutaweza kubaki. Na kabisa unajua hii ndio nimekuwa, wengine tuliacha katikati, wengine tulipotoshwa, wengine tuliondolewa, wengine tuliachanisha tukaona tupursue vitu zetu. Now that we have known, we need now to focus. Carry the burden of God. Your vision shall be fulfilled by the grace of God. He is the enabler. He is the helper. He is the author and finisher. You can bring your offerings, place them on the altar. Kama ni simu, utatoa na paybill, then utakuja utaiguzisha. And go and ask God. Kama hujagundua line yako, go and ask God, what have you called me for? What should I do? Ni kipi ambacho nafaa kufanya na sijafanya? Ni wapi ambapo nakosa kutimiza?
What stage am I? Am I in the stage of carrying the burden, or am I in the stage of giving birth to the burden? Maana kama ni wakati wa kubeba, mwambie Mungu, may I never miscarry what I have. May I never abort your burdens. May I never terminate with our own desires. Simame kwa miguu yetu tunapomalizia. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakiri ya kwamba unastahili kuabudiwa wakati wote, kwa hali zote na majira yote. Ni asanti maana umekuwa pamoja nasi, umetunenea ya kwamba tunafaa kuwa na kubeba himizo lako ndani yetu kwa wakati wa kulipokea, wakati wa kulibeba na wakati wa kulizalisha kwa wakati wako. Maana Mungu asema haufikishi wakati wa kuzalisha na ukakosa kuzalisha, haufikishi wakati wa kuzalisha na ukafunga tumbo lile. E Bwana, katika mambo yetu yote Jehova, jambo ambalo linafaa kuwa limetimizwa na halijatimizwa, tunajua kwamba sio wewe umekosa kulitimiza, ni mipango mingine ya mwovu shetani ambayo imeizuia. Katika jina la Yesu Kristo, adhuhuri ya leo e Mfalme, na shukrani tunatangaza ya kwamba imefunguliwa. Maana kama vile Paulo na Sila walipokuwa wamefungwa, katika sifa zao na kukushukuru uliweza kufunguliwa. Wakati Peter alikuwa amefungiwa, maombi ya kina Roda Baba iliweza kuwafungulisha katika jina la Yesu Kristo. Katika maombi ya kina Petero na Simeoni na Anna, oh Baba, wakati wa kuleta Yesu ulipofika ulifika Bwana. Tunasema ni asanti, maana kwa wakati wetu utafanya tuzalishe makusudi yako, utafanya tuweze kubeba kwa wakati unaofaa hadi wakati wako utakaotimia. Hakuna jambo litachelewa, hakuna jambo litaibiwa, hakuna jambo litazuiliwa. Wakati wetu ukifika Bwana, mambo yote yako Mungu unayokusudia yatakuja kutimia katika jina la Yesu Kristo. Ni asante, maana utaenda kupea wale hawajaelewa, utawaeka ule mzigo ambao wanafaa kufanya. Wale ambao wameshaelewa utawasaidia kubeba kile ambacho wako ndani yao, wataweza kukilinda hadi tamati. Maana Bwana, ukifika wakati ule, they shall be safe delivery and manifestation. Receive all the glory. I decrease that you may increase. Let all glory be unto you. Give us understanding of you more. In the mighty name of Jesus, we pray, trusting and giving thanks. Somebody say an amen. Mtu aseme na geukia neighbor mwambie, go and give birth to the burdens of God. Kwa ile laini Mungu amekuitia, mwambie kwa ile laini Mungu amekuitia, give birth to the burdens of God and your vision will be fulfilled. Bwana Yesu asifiwe sana. Mgeukie kwa smile, mwambie now may the grace. With a smile, make sure there is a smile. The grace of Jesus brings you joy. May the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Now I declare, surely goodness and mercy shall follow us all the days of our lives, and we shall dwell in the house of the Lord forever and ever. Amen. God bless you. Go and bath. Let God receive all the glory. Shalom.